Na mpenzi msikilizaji wa Ghafla FM Radio, leo studio kwetu tuko na DiamondPlatnumz Chibu D Chibu De, lakini mdhamini wa kipindi chetu ni Nolan Champ. Hawa ni mabingwa wa printing za aina zote, t-shirts, picha za mbao, printing kwenye vikombe, cover za simu na vingine vingi. Wanapatikana maeneo ya Sinza. Lakini Diamond, last time ulikataa kabisa kuongelea swala la ushindani kati yako na wasanii wengine. Je, vipi kwa leo tunaweza kuliongelea?
Leo inajisi hamu kuongea.
Asante sana. Vipi Diamond, unauonaje mziki wa Tanzania kwa sasa?
Muziki vita.
Sawa sawa, unamaanisha ushindani umekuwa ni mkubwa.
Naona swala wana force tuwe sale sale.
Swala ni akina nani? Na je, wao wanajua kwamba unawaita swala?
Habari nayo.
Okay, so kama umesema kwamba sasa hivi muziki umekuwa vita, je, ni nani ambaye anashambulia na kuwasha moto zaidi kati ya AliKiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo na Diamond?
We, Simba na washa moto.
Simba anawasha moto zaidi. So unataka kuniambia hapa tukimweka AliKiba na hapa tukamweka Diamond, nani anawasha moto zaidi?
Kunkompea na Cinderella haiwezi kuwa fresh.
Kwa nini? Okay, vipi kuhusu Harmonize?
Mjomba Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti.
Hiyo naikumbuka. Na wewe unaonaje? Je, kuna kwa hizo jitihada zake kuna dalili yoyote ya kukufikia?
Cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana.
Sawa sawa, na huyu lazima tumpigie simu tukiwa hapa hapa redioni. Kwa hiyo Diamond, ni kitu gani haupendi sana sana kwenye hii hali ya kushindanishwa na Harmonize?
Vijembe vya kanga waziwazi mambo hadharani.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu hawa vijana ambao wanakuwa kwa kasi sana, wanatoa hits kali, sometimes zinapiga views kushinda hata nyimbo zako. Kuna hawa vijana kama wakina Jay Melody, wakina Marioo,
Ambia walale watoto.
hawa nisikushindanishe nao. Okay, vipi kuhusu Rayvanny? Hasa kwa Rayvanny nataka uongelee swala la kolabo za kimataifa.
Anatunyosha baba.
Huko unakubali kabisa kwamba anawanyosha. Okay, nataka uniambie kitu kimoja, na wao uzuri watasikia. Ni kitu gani ambacho unawazidi hawa wasanii ambao unashindanishwa nao?
Na jina na hela.
Na wao wana majina na wana hela, lakini sijui labda kama kuna kingine.
Star mpaka na kera.
Kwani tukikuweka wewe, tukamweka Rayvanny, tukamweka na Harmonize, nani ni mkubwa zaidi kwa ustar?
Dangote babala.
Okay. Lakini unajua kwamba sasa hivi Bongo kuna wasanii wengi sana wanaopambana kufanya vitu vikubwa sana kama wewe.
Asa visikuchanganya ukanishusha thamani.
Thamani yako haiwezi kushuka, lakini na wao ni kwamba wanaimba nyimbo kali na zinaenda kuwa kubwa kama nyimbo zako.
Vinyimbo ataimba ila kunifikia.
Bado sana. Okay, acha tumsikilize Harmonize kwenye line. Hello Harmonize.
Hello.
Natumaini utakuwa uko sawa. Ebana, tuko na Diamond hapa Ghafla FM Radio. Na anasema kwamba ulikwenda hadi kuchinja ng'ombe ili uweze kumzidi kimziki, lakini cha kusikitisha ni kwamba mpaka sasa haujamzidi. Una nini cha kumwambia Diamond?
Maneno majungu tupa chini, muziki utawale.
Sawa sawa. So kwa unavyoona wewe Harmonize, kwa sasa Tanzania msanii namba moja ni nani?
Konde boy call me number one.
Sawa sawa. Lakini kuna watu kama akina Diamond, akina Rayvanny na wanakuzidi views.
Wanadanganyana na vyazo kuchiti.
Okay. Kwa hiyo wewe swala la kushindanishwa na akina Diamond na Rayvanny unalizungumziaje?
Acha washindane na Ibra.
Sawa sawa. Asante sana Harmonize. Naomba tumpigie AliKiba. Hello, hello King Kiba.
Sema na mimi basi.
Unaongea na Uswege kutoka Ghafla FM Radio. Na studio kwetu leo tuko na DiamondPlatnumz. Nilikuwa naongea naye hapa nikamwambia kwamba bwana, kati ya wasanii ambao tunaweza kukushindanisha nao basi namba moja ni AliKiba. Lakini kauli aliyoitoa huyu bwana ni kwamba kunikompea na Cinderella haiwezi kuwa fresh. Wewe una nini cha kumwambia Diamond?
Usinichukulie poa.
Sawa sawa. Na tukija kwenye swala la mziki, wewe unafikiri ni nini unachomzidi?
Mimi nafanya wimbo, unafanya skendo, uonekane.
Asante sana AliKiba. Na mpenzi msikilizaji, huyo tulikuwa tunaongea naye ni Harmonize na baadaye tukaongea na AliKiba.
Diamond, nafikiri umewasikia walioyasema. Je, una chochote cha kuambia?
Wajinga pumbavu.
Kwa nini?
Wape pole yao wanatwanga maji.
Wanatwanga maji swala la kushindana na wewe. Swala la kujikubali sana nalo sio zuri.
Wametaka wape.
Basi ubaya ubaya.
Call me murderer.